Hivi sasa katika jamii zetu tunashuhudia ongezeko la wimbi kubwa la uwepo wa changamoto zinazowakabili watoto katika kupata malezi bora, na sababu mbalimbali zikitajwa, hali ambayo inamfanya mtoto kupata athari za ukuaji wake ikiwemo kiafya. Moja ya sababu ambayo inatajwa kumfanya mtoto kukosa malezi bora ni pale anapokosa malezi ya pande zote mbili za wazazi.
Hali halisi ilivyo, inaonekana kwamba watoto wengi ambao wanakuwa na matatizo ya mazingira magumu au matatizo ya udhalilishaji, basi ni watoto ambao wanaishi na upande mmoja, wanaishi na baba peke yake au na mama peke yake.
Malezi ya mtu mmoja peke yake kuna ugumu zaidi, na hasa mtoto inaenda kumwathiri pasipo sisi wenyewe wazazi kujua. Tunadhani wamama wengi hii ni kawaida, ambao single mother wanaona kwamba yeye ni anajitosheleza, maana he's enough kwa mtoto wake.
Wakati mwingine inapelekea hata hiyo kiafya pia, kwa sababu mtoto saa nyingine anaweza akakaa sehemu anaishi vizuri tu kwa baba, anaendelea vizuri, anahudumikiwa vizuri, mazingira yapo vizuri tu, lakini sasa unakuta ule mgogoro na mama saa nyingine pengine na yeye anamsusia, anaenda huku, kwa hiyo mtoto anamwathiri kwanza kisaikolojia.
Mtazamaji, leo hii tunaangazia sababu za uwepo wa ongezeko la malezi ya mtoto kwa mzazi mmoja. Karibu. Inaelezwa kuwa zaidi ya watoto milioni 320 ni watoto wanaolelewa na mzazi mmoja kote duniani. Hii inaonyesha kuwa wazazi wengi wanalea watoto wao peke yao, na sababu huenda ikawa ni talaka ama kifo cha mzazi mmoja. Hapa Zanzibar, licha ya kutokuwepo kwa tafiti rasmi zilizofanyika za kufahamu tatizo hili, lakini nilitaka kufahamu uwepo wa tatizo hili na sababu zake. Nimezungumza na afisa wa hifadhi ya mtoto katika shirika la Umoja wa Mataifa la kusaidia watoto UNICEF hapa Zanzibar, ndugu Ahmed Rashid Ali, ambapo anabainisha baadhi ya sababu zinazopelekea mtoto kupata malezi ya mzazi mmoja.
Hali halisi ilivyo, inaonekana kwamba watoto wengi ambao wanakuwa na matatizo ya mazingira magumu au matatizo ya udhalilishaji, basi ni watoto ambao wanaishi na upande mmoja, wanaishi na baba peke yake au na mama peke yake. Na hilo ni tatizo ambalo linatokana na kuvunjika kwa ndoa au watoto ambao wamezaliwa na upande mmoja na matatizo mengine ya kijamii.
Mariam Charles ni mama wa mtoto mmoja ambaye amemlea mtoto wake yeye mwenyewe, na hapa anatupa uzoefu wake wa malezi ya mtoto kwa upande wa mzazi mmoja.
Lakini uhalisia kisaikolojia yule mtoto haimtoshi, manake mama tu kuwepo, hata mama mpende kiasi gani, hata mama awe na uwezo kiasi gani, bado yule mtoto anakuwa anahitaji kujifunza, anahitaji uwepo wa baba na mama. Na hapo ndipo mtoto anapoenda kujifunza jinsi ya kuishi. Kama ni mwanaume ndivyo anavyojifunza jinsi ya kuwa mwanaume, vipi jinsi ya kuweza kuwaheshimu watu wengine, jinsi ya kumheshimu mwanamke. Na kilivyo sisi binadamu tumeumbwa tunahitaji kusikia sauti. Yaani mfano mtoto akiwa huko tu na mama kila siku unamgomba anakuwa anaona ni kawaida, lakini akisikia ile sauti ya baba au sio tu ya baba, ya mwanaume, inakuwa inajenga kuna kitu fulani, kuna mazungumzo mengine mtoto ambayo hawezi kuzungumza na mama peke yake. Kama ni wa kiume atahitaji tena kuwa karibu na baba aweze kumuelezea, aweze kuzungumza naye ambayo masuala ambayo anapitia. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana watoto ambazo wanapitia, tukianza hizo masuala kwenye hasa hasa kisaikolojia, afya ya akili tunazungumzia, kwa kuna changamoto nyingi sana ambazo mimi binafsi nimeweza kujifunza kupitia kwa mtoto wangu na ambazo nimeweza kukutana nazo kutoka kwa mtoto wangu.
Kukithiri kwa talaka kwa wanandoa imekuwa ikiibua migogoro ya malezi kwa kitendo cha wazazi kugombania mtoto, kisingizio kila mmoja anataka kumlea yeye. Afisa ustawi wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja, Rahma Omar Bakari, anasema hali hii imekuwa inamweka mtoto katika wakati mgumu bila kuwepo sababu za msingi, ila wanafanya hivyo kwa kukomoana wao wenyewe.
Wakiachana hapa kunakuwa na mvutano fulani baina ya mama na baina ya baba. Baba anataka mtoto amchukue yeye, na mama mtoto anataka amchukue yeye.
Kwa mtoto anawekwa katika wakati mgumu. Wakati mwingine inakuja anakuja hapa baba anasema sasa kwamba mimi nataka mtoto wangu, na sababu anazitoa anasema kwamba nikitaka fursa ya mtoto wangu nakuwa simpati. Mtoto yuko kwa mama sawa, lakini baba akiwa anamhitaji mtoto kule upande wa mama inakuwa shida. Na sio kwamba kwa sababu anajua kwamba ana ubaya na ni wao wenye wao tu wanakomoana. Kwa hiyo wao wenyewe wakifanya nini ile migogoro wanamsababishia mtoto kuwa na wakati mgumu sana.
Kukosekana kwa maarifa na elimu kuhusu ndoa nayo ni sababu mojawapo inayopelekea ndoa nyingi kuendelea kuvunjika, kwa sababu wanandoa kushindwa kuzielewa njia bora za kutatua migogoro yao inapotokea ndani ya ndoa, hali ambayo inachangia ongezeko la malezi ya mzazi mmoja.
Inatakiwa mtu kabla hajafunga ndoa awe anafahamu kwamba kwenye ndoa hakuna mazuri matupu, lakini kuna na mabaya yake vile vile. Kwa hiyo sasa unatakiwa uwe umejifunza au umeelewa kwamba hii migogoro ya ndoa ikitokea unatumia njia gani ya kuweza kuitatua, ili tu usifikie huko mbele ambapo sasa mwisho wake ni kupotea kwa ile ndoa, ni kuachana baba na mama, na hapo ndipo sasa kizazi kinapopata shida. Sasa njia kubwa kwa sasa ni watu hawaelewi vile vyanzo vya migogoro ni nini. Yaani wanandoa wanaoana, lakini wanashindwa kuelewa vyanzo vya migogoro. Kwa hivyo hili ni swala moja muhimu sana la kuelewa kwamba ni vipi vyanzo vya migogoro, na ukivielewa vile vyanzo, maana yake utatumia njia au watumie njia wale wanandoa ili basi visitokee vile ile migogoro.
Hali hii ikiendelea kuachwa hivi, hakika tutakuwa na kizazi ambacho hakina uhakika wa kupata haki ya malezi bora. Je, nini sasa kifanyike?
Mambo mengi yanaweza kufanyika kama katika hayo yako ambayo tayari yanafanyika. Elimu kwa wanandoa, kuna vituo kadhaa, vingine vinaendeshwa na ofisi ya Mufti na vingine vinaendeshwa na asasi za kiraia kuhusiana na masuala ya ndoa. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja, lakini inahitaji huo wigo utanuliwe zaidi, pengine iwekwe sheria sa kwamba ili watu waozeshwe lazima waoneshe proof kwamba wamepitia mafunzo, wawe na certificate. Ziko baadhi ya nchi ili mtu aozeshwe inabidi awe na certificate kwamba amepata mafunzo ya ndoa, kwa sababu ndoa ni taasisi.
Nadhani kitu ambacho tunaweza kukifanya watu wazazi waweze kupewa elimu ya malezi, kwa sababu binadamu ni kawaida, mnaweza mkakaa pamoja, mkagombana, mkaachana, ni vitu vya kawaida. Lakini mtapoachana isibadilishe ule ukweli kwamba wewe ni baba, wewe ni mama, bado uendelee kubeba yale majukumu yako. Kwa hiyo sisi kwetu hasa hapa Zanzibar, afadhali wenzetu Tanzania bara labda, hapa sisi kwetu Zanzibar kidogo hiyo imekuwa, yani hiyo elimu ni ndogo, mtu anaona mkiachana ndo kama mmeachana na kususia na watoto wako. Lakini kumbe wewe bado ni baba, unahitajika tuwe na ukaribu kwa ajili ya watoto wetu.
Inaonekana kwamba watu wakioana, mbali ya wanaoana, kwamba ile elimu ya ndoa pia hawajaijua vilivyo. Mtu anakwambia yani tunapata kesi siku moja hapa, mtu kaachwa sijui kakachumbari tu, kapika pilau sijui hajafanya kachumbari. Sasa nahisi ile elimu ya ndoa sa inatakiwa itolewe.
Pale inapotokea migogoro basi baina ya mke na mume, Allah akasema fabathu hakama min ahlihim wa hakama min ahliha. Kitokea migogoro baina ya mke na mume, basi wafanyeni mahakimu wazazi upande wa mke na wazazi upande wa mume. Lakini in yurida islaha, mkiafikiana katika migogoro yenu hiyo, basi Allah yuko pamoja naye mpaka mwisho wa aya kama ilivyokuja.